Kama ulikuwa hauamini kupitia siasa na uchawi, basi kuna taarifa ambayo inatembea kweli kweli mitandaoni juu ya jimbo la Kaskazini Kilwa, yaani Kilwa Kaskazini. Ili jimbo linatajwa watu kupoteza uhai kweli kweli wakiwa wanaligombea, na nitakuletea baadhi ya mkanganyiko, baadhi ya matokeo ambayo yametokea kwa muda kadhaa na watu wakiweza kupoteza uhai wake. Baada ya Kingunge Ngombale Mwiru kuacha kugombea, trendi ya wagombea kufa na au kupatwa na madhira imekuwa kama ifuatayo. Ya kwanza alikuwa amegombea Bwana Chubi na Bwana Mtambuka kwenye kura za maoni CCM. Mtambuka akapata wengi akiwa anaendesha gari kuelekea bandarini Kilwa Masoko, akapitiliza na kutumbukia baharini, hivyo Chubi akawa mbunge baada ya Bwana Mtambuka kupata ajali na kufariki kabisa. Baada ya miaka 5 Chubi alitetea kiti chake na Dr. Mpanda ndani ya CCM, Chubi akafa. Dr. Mpanda akawa mbunge, ingawa siku ya kuapishwa alipata na upofu, akawa bungeni akiwa kipofu na hakuwania awamu ya pili maana alifariki. Ya tatu ni mtanange uliofuata ukawa Balozi Ali Mchumo na Mangungu ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Balozi Mchumo akafa na Mangungu akawa mbunge. Bana, nadhani utakuwa unapata picha, hata mashabiki wa Simba watakuwa na majibu sahihi sana. Lakini ya nne ni awamu iliyofuata wakanyekuana watatu. Ilikuwa ni Mangungu akitetea kiti chake, Dr. Lugongo alikuwa mhadhiri wa Ardhi University, yaani chuo kikuu cha ardhi, na Ndulane mbunge ambaye wa sasa. Mangungu akashindwa, Dr. Lugongo akaugua mguu ghafla na akafa. Ndulane akashindwa. Hata hivyo, Ndulane alipoteuliwa na JPM Dr. John Pombe Magufuli kuwa naibu waziri akashindwa kuapa ama kusoma kiapo, akatenguliwa. Inasemekana alikuwa anaona matusi kwenye hati ya kiapo, hivyo akasita kuyatamka. Ya mwisho ilikuwa ni mwaka huu Ndulane anatetea kiti chake na watu kadhaa akiwemo huyo mwalimu. Mwalimu amepata ajali na yeye amekufa. Ndulane amevunjika mguu vibaya mno, yupo Moi, lakini taarifa zinaendelea kukujia. E bana, jimbo la Kilwa Kaskazini ni la moto kweli kweli. Kama hujakomaa basi usikanyage. Yaani kama sio mtu ambaye unaamini kwenye ushirikina, basi inawezekana ili jimbo likawa ni gumu sana kwako kuwahi kutokea, lakini naamini wataenda kupata kiongozi sahihi na ataenda kuongoza kwa mwaka huu wa 2025. Inawezekana madhira yakienda kuisha, lakini kama imeanzia hivi, basi sio mwanzo mzuri sana kwa watu wengine ama wagombea wengine. Atakayeshinda basi ataenda bungeni. Mungu awabariki sana.